Kwa majina naitwa Mtume Joakim Peter Kimanza ambaye ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania na ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya amani katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuwepo hapa kwa ajili ya kutoa tamko la amani kwa siku yetu ya uchaguzi ambayo itakuwa ni kesho kutwa tarehe 28 mwezi huu wa 10. Tunawaasa Watanzania wote kwanza kabisa wachukue hatua za msingi kwenda kupiga kura. Maana Biblia inasema kura hukomesha mashindano. Mtu huwezi kumpata kiongozi wa aina yoyote mzuri kama hujachukua hatua kwenda kupiga kura. Kwa hiyo wale ambao wanatutazama kama viongozi sasa wa imani, kanisa pamoja na jamii kwa ujumla, tunawasihi watu wachukue hatua siku ya tarehe 28 mapema kabisa wakafanye uchaguzi. Uchaguzi huu ndio utakaotupatia sisi sote haki ya msingi. Kwa mara kadhaa tumekuwa tunajaribu kusema na watu tofauti na vyombo vya aina mbalimbali kwamba Watanzania wengi ni watu ambao wamejengwa katika misingi imara ya imani. Kwa hiyo hatuhitaji kusikia taarifa tofauti za vurugu na vita au hali yoyote ile ikitokea kwa Mtanzania, kwa sababu watu wengi wamenukuu kama kufanya amani kuwa ni kisima, Tanzania kuwa ni kisima cha amani. Lakini mimi naweza nikasema kwamba Tanzania ni ulimwengu wa amani, kwa sababu nchi nyingi za Afrika na mabara ya Ulaya pia yamejifunza mambo mengi kutoka kwenye amani ya nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo ni misingi, na tumepokea pia kwa waasisi wa kitaifa kwamba amani imekuwa ni haki zetu za msingi kwenye maisha ya kila mmoja, na amani inaanzia kwenye familia ya mtu na mpaka sasa kufikia jamii. Niseme kwamba tunamsihi Mtanzania kwa hali yoyote, kwa jinsi yoyote alionayo, sisi kama mababa wa kiroho au viongozi wa imani, na tukiwawakilisha baadhi ya wenzetu ambao hatukuambatana nao, ya kwamba wachukue nafasi za msingi, kila mmoja akapige kura kwa utulivu mapema, alafu kisha arudi nyumbani tuweze kusubiri matokeo. Maana kura hukomesha mashindano. Tutakapopata matokeo tukiwa kwenye utulivu, basi tunaamini kabisa na mkono wa Mungu utakuwa umegusa taifa hili kwa hatua nyingine. Baada ya kusema haya, ni wa Mungu awabariki.
Tuko hapa kusema kwa habari ya uchaguzi ambao tunatarajia kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 katika taifa letu la Tanzania. Hii ni fursa kubwa sana kwetu sisi kama Watanzania kuweza kujua kwamba ni nafasi pekee na yenye ubora kabisa kupata kiongozi bora kwenye nyanja mbalimbali. Tunatarajia kuwa na viongozi wafuatao katika sehemu ya kupiga kwetu kura: kupata diwani, mbunge pamoja na nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini nataka tuseme kwa ajili ya taifa kama watumishi wa Mungu ni kwamba tungetamani kuona uchaguzi unafanyika katika mazingira ya amani, na ni vyema sana wewe ambaye unatusikiliza saa hii, baada ya kupiga kura, ningeshauri ukipiga kura basi urudi nyumbani kwa ajili ya kusubiri matokeo ya kile ambacho umekifanya katika maamuzi yako. Kumbuka, maamuzi ya kupiga kura ni ya mtu binafsi, hayana shinikizo la mtu wala hayana ushawishi wa mtu yoyote. Mtanzania ambaye unanisikia sasa, kumbuka ya kwamba nyumbani unakoishi umemwacha mama yako ambaye ni mzee, umemwacha mke wako na umemwacha watoto wako. Kwa hiyo amani ya taifa letu la Tanzania inatarajia na wewe maamuzi ya kichwa chako yanasema nini. Kwa kumbuka, unaposhawishiwa kuchochea chochote ambacho kitaondoa amani, maana kwamba umeondoa usalama wa mtoto wako ambaye bado ngali ni mdogo na kutegemea, umeondoa amani ya mama yako ambaye ameshazeeka, umeondoa amani ya ndugu zako ambao wakati mwingine hawana uwezo. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kutamka kwamba amani katika uchaguzi wetu ni tunu ya taifa letu.